Unaangusha masasi, ulokota masasi.
Mutarudia kwa usalama baba, kwa usalama. Mutarudia kwa usalama baba, mutarudia hapa kwa uwezo, mutarudia baba yangu. E Mungu, kope ule hanenda.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV. Karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo, ikiwa ni siku ya pili tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2025. Karibu sana kwenye habari zetu kwenye channel ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza wewe kuingia, subscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa, kwa sababu hapa utakuwa unapata habari za uhakika na habari za ukaribu zaidi kupitia uwanja wa vita na duniani kote. Lakini kwa sasa tunajielekeza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini kabla ya yote tuweze kuwasalimu ndugu zetu Waislamu, salamu aleikum kwa wale wote ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia Bwana Yesu asifiwe kwa Wakristo wote duniani. Asanteni sana kwa kuweza kutufuatilia kwenye channel ya Muteba TV. Maoni yenu tunayaona. Leo tumekuandalia habari nyingi tena katika mchana wa leo kwa wale ambao kwa Marekani na Kanada na maeneo mengine nchi za Ulaya, lakini Afrika sasa hivi ni jioni ya saa 11 ya jioni. Karibu sana kwenye habari zetu katika siku ya leo. Tunaanza habari zetu salama bila. Salama bila, wanajeshi wengi sana wa Maimai ambao wameweza kuonekana kuenda kabisa kujikusanya kwenye vijiji mbalimbali huku wakiwa wanaelekea kwenye mji wa Bukavu. Ni wengi sana ambao wameweza kuonekana wakiwa wanajiandaa salama bila ili waende kwenye uwanja wa vita, na hapo walikuwa wanaagana na familia zao. Sio hao tu, ni wengi sana ambao walishatangulia na wengine wanazidi kusonga mbele, na wengine wale ambao wamekamatwa. Hizo picha maeneo yale kwenye vyombo vyetu vya Muteba TV, mtatusamee kwa sababu hiyo rangi haiko vizuri, ila ya maana sana ni kutafuta ushahidi zaidi ili watu wahakikishe ya kwamba kile tunachofanya ni ukweli. Karibu sana kwenye taarifa zetu katika siku ya leo, huku wazalendo zaidi wengi sana wakijiandaa kutoka kwenye Salamabila. Salamabila, naam, Salamabila inapatikana Manyema. Kwa wale ambao hawajui Salamabila ni Manyema, mkoa wa Manyema, kule ndiko kwenye kunapatikana hiyo Salamabila, mkoa wa Manyema. Kwa hiyo ule mkoa wa Manyema umeweza kusanya wa Maimai wengi sana ambao wanakwenda kwenye uwanja wa vita pale Bukavu, kwa sababu lazima wapambane na adui au M23 ambaye amevamia nchi au nchi zingine ambazo zinataka kuonea nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Sio hao tu, ni wengi sana kumeweza kushuhudia wengine kutoka maeneo mbalimbali, Maimai wote Kongo nzima wanajikusanya ili waelekee maeneo yale, na ndio maana watu wengi wanasema wakivunja tu maeneo yale au wakipigwa wote, basi ujue kwamba ni safari ya moja kwa moja kuelekea Kinshasa, kwa sababu ni nguvu kubwa ambayo tayari imeshawekezwa maeneo yale yote ya Bukavu. Lakini kuna mambo mengi sana yanavuma kwamba hawa wazalendo ambao waliingia kwenye mji wa Bukavu jana kwamba walikufa wote, eti walikufa. Jamani, channel ya Muteba TV tunawapa kitu na ushahidi. Hizo habari mlizopata mmezitoa wapi na picha za maiti ziko wapi? Kwa sababu sisi tunapowapa habari hapa tunawapandishia na video au picha ya matukio ambayo imetoka maeneo yale. Lakini sasa hizo habari zinasambaa sana kwamba wale maimai ambao waliingia pale kwenye mji wa Bukavu waliuawa wote, alafu wakashindwa cha kufanya. Ni kitu ambacho si kweli. Vita ilifanyika dakika 30, haikufika hata saa. Vita ilikuwa ni 30 minutes tu. Wao waliingia maeneo yale kufuatana na vyombo vyetu vya Muteba TV. Wakati waliingia mle ndani kwa wazalendo asubuhi, walianza kupiga mabomu pale kwa antenne. Watu ambao wanaishi Bukavu wanajua antenne. Wakaanza kuvamia, wakaona raia wanakufa, basi wakatoka wakarudia. Walianza kushambuliana tu kidogo na M23. Hakukuwa vita ya kwamba inaweza kawa ni vita ngumu. Walivyoona raia wanakufa wakarudi, wamerudi wao na hawajarudi mbali. Hii aminieni kile ambacho Muteba TV inawaambia, wameweza kurudi kwenye maeneo au front zao ambao kunapatikana pale pote vijiji vyote ambavyo Kamanyola, vile vijiji vyote ambavyo vinapatikana maeneo yale, Walungu, pale ndipo Maimai wanapatikana, ni wengi sana maeneo yale. Hapo ndipo waliporudi kwa sababu ya kuona raia wanakufa tu kwa mashambulio tu madogo ambayo waliyafanya, ndio maana walirudi. Lakini watu wengi wananiuliza vipi walikufa wote? Walikufa. Yaani taarifa ambayo inayotembea kwamba wamekufa wote, eti wamewaua.
Hakuna maiti hata moja kuanzia M23, hakuna aliyekufa hata umoja pale Bukavu, na au Maimai hawakufa hata umoja. Hakuna maiti iliyopatikana pale, bali Bukavu kulipatikana maiti mbili tu ambayo ni raia. Hebu tazama kwanza hawa wazalendo ambao wanaokwenda kwenye uwanja wa vita, afu tutakuja kurejea.
Tubasaidia babatu Mungu wangu. Mungu. Mungu. Tubasaidia babatu Mungu wangu. Basaidia babatu. Mutafika kwa usalama. Kwa usalama baba.
Kulakana Claudine.
Saidia babatu Mungu. Mutafika kwa usalama. Mutarudia hapa kwa usalama baba. Kufya, kufya, kufya. Mutarudia kwa usalama Mungu.
Unaangusha. Unaangusha.
Mutashindia.
Unaangusha masasi. Mulokota masasi.
Mutarudia kwa usalama baba. Kwa usalama. Mutarudia kwa usalama baba. Mutarudia hapa kwa uwezo wa Mungu. Mutarudia baba yangu. Mungu, kope ule hanenda.
Yo.
Na kile ni kibunduki zile.
Yo. Utarudia baba.
Bakwa presa ba. Yo.
Yo.
Yo. Lezo.
Mungu amitangulie.
Batakwa nyuma.
Matani
President anapita hapa kwa muteni. Ah. Mungu.
Hata na mimi nabashikilia huruma.
Grand.
Bakordo.
Unarudia?
Naam, tukiwa tumerejea sasa, kama mnavyoona hao wazalendo ambao kabisa wamejipanga na wanaelekea kwenye mji wa Bukavu wakiwa wanatoka Manyema. Ni wengi wanaoenda kwa miguu, wanaenda kwa magari, kwa pikipiki, wanaenda kule. Lakini turudi kwanza kwenye habari zetu ambazo tulikuwa nazo hapa, ambazo ya kwamba siku ya jana hakuna M23 aliyekufa pale kwenye mji wa Bukavu na hakuna mzalendo aliyekufa kwenye mji wa Bukavu. Hakuna kwenye mashambulio yaliyofanyika. Waliokufa ni raia wawili ambao tena ni bomu kwenye bomu ambalo wazalendo walitupa pale kwa anteni, ikawa watu wawili tu, au ndiyo maiti ambazo zilishuhudiwa. Hizo habari za kwamba M23 walikufa au wazalendo walikufa, hakuna vifo vya au wanajeshi pande zote mbili. Hiyo tunataka tuhakikishie kama channel ya Muteba TV. Nafikiri watu wengi wanaamini channel hii kwa sababu inatoa habari ya ndani kabisa, habari ambazo tunafuatilia kwa ukaribu sana. Acheneni na zile taarifa zote za kupotesha watu ambazo si za kweli za kwenye magroup. Fuatilieni TV za Muteba TV, zitakupa habari kamili kwenye muda huu. Tunakuja sasa haraka haraka tena baada ya kumaliza hizo taarifa. Wazalendo ni wengi sana ambao tayari wameshasogelea mji tena wa Bukavu, wanaotoka Manyema, wanaotoka huko maeneo mbalimbali, yani wanakuja wengi sana. Sio hao tu, hata wanajeshi ambao wanatoka serikalini ni wengi kutoka Kinshasa, wengi wao askari wako pale kwenye mji sasa hivi ni kama mji mkuu wa Uvira, lakini wazalendo wote wanajikusanya ili waingie tu wakamate mji wa Bukavu. Kwa hiyo wakati wazalendo wale waliingia mle ndani, wakaona kuna njia hivi, kama adui amesha kuingililia tayari au mtu asha kuingilia mnyumba, manake amepata njia, manake amepata njia. Au wamaimai walioingia ni wapelelezi waliofanya upelelezi ili waingie waone kitu gani kinaendelea maeneo yale, lakini walipata njia na walikuwa ni wachache sana. Kwa hiyo hakuna kizuizi cha kuzuia Wazalendo kuingia kwenye mji wa Bukavu. Hakuna kizuizi hata kimoja, kwa sababu waliingia walikuwa ni wachache, walikuwa ni wadogo sana, walikuwa wafika hata 100 ambao waliingia mle kwenye mji wa Bukavu. Waliingia na wakatoka wote kama walivyo, hakuna hata mmoja mwenye alifariki maeneo yale. Sasa wakija wote gisi wamejikusanya, unafikiri Bukavu itabaki salama? Kwa sababu wanasema kwamba M23 wao wameweka vikosi vingi sana, wameweka ulinzi. Ndio wameweka ulinzi, lakini sasa hawa wazalendo ambao walikuja, tujaribu kwanza kuchambua kidogo. Hawa wazalendo ambao waliingia kwenye mji wa Bukavu waliingia namna gani? Waliingia kupitia njia gani? Manake hakuna ulinzi. M23 wanabaki tu maeneo yale ya kwenye maofisi ndiko waliko, na ni wengi ambao kwa maeneo yale, lakini kwamba wasogee na vita hakuna. Alafu kuna habari zingine ambazo zinavuma sasa hivi mitandaoni kwamba Kamanyola iko tena mikononi mwa M23. Hizo habari ni uongo. Kamanyola iko mikononi mwa wazalendo sababu ni wengi. Pia Walungu, maeneo yale yote ni wazalendo ndio wanaotawala maeneo yale, vijiji vyote ambavyo vinakusanya Bukavu yote. Mawa M23 wanapatikana tu kwenye mji wa Bukavu. Kwa hiyo habari ya kwamba wale wote wale wazalendo ambao waliingia Bukavu wamekufa, hawajakufa hata umoja, na wale M23 hakukufa hata umoja, kwa sababu wale walienda kufanya ni upelelezi tu ili waje wafanye kazi vizuri zaidi kama inavyoendelea. Lakini tukiachana na hizo habari, wasiwasi ni nyingi sana kwenye mji wa Bukavu na wanabukavu. Kama mnatupata hapa kwenye channel ya Muteba TV samani, kwenye channel ya Muteba TV kama mnatupata, hebu msikie kile ambacho wanawaambia, ikaeni ndani ya manyumba, mtakufa bure maeneo yale. Wameshawaambia ingieni kwenye manyumba, ikaeni. M23 wanazungumza au M23 wanasema ingieni, fungeni milango yenu, ikaeni. Na wazalendo pia wanawaambia hilo jambo moja, manake kuna kitu ambacho kinaandaliwa ambacho ni kibaya kwa upande kabisa, pande zote mbili. Kwa hiyo ikaeni ndani jamani. Kitu ambacho watu ambao wanafanya pale Bukavu ambacho hakijafurahisha hata wazalendo ni kwamba hawahitaji mrekodi wazalendo. Wazalendo wametuma taarifa hiyo na tuwakilishe kabisa kwamba hawataki wanapoingia maeneo yale muwarikodi au muwafate nyuma. Kama mlivyokuwa mnafuata M23 wakati walivyokuwa wanakamata Goma au walivyokuwa wanakamata Bukavu, walivyokuwa mnaingia mwe bote mnaenda kuwashangilia. Wamekataa. M20 wazalendo wote wamekataa na hawataki kuwarikodi, na wakati wanaingia maeneo yale hawataki muwafate nyuma, hawataki muwafate nyuma, wanahitaji mkae ndani. Tunarudilia tena, hawataki muwafate nyuma. Wakati wanaingia Bukavu, nyinyi wote fungeni milango yenu, achieni M23 pamoja na hawa wazalendo wote wapambane kwenye uwanja wa vita. Huo ndio ujumbe ambao tunaofikia, kwa sababu inaaminika kwamba channel ya Muteba TV inafuatiliwa maeneo zote duniani na yeyote yule anapata taarifa hii. Tunapoendelea na taarifa zetu ni kwamba amani inaonekana kidogo sana kwenye Baraka pale vita, kwa sababu vita pale Katanga pale iliripotiwa vita, lakini kwa sasa angalau kidogo amani imeweza kuingia mazingira yale baada ya hiyo vita kuisha. Lakini pia Bukavu hakuna risasi inayosikika, bali pande zote zimesitisha mapigano. Ni kwa wazalendo, ni kwa M23, hakuna anayevamia mwingine. Wamekaa hapo kila wakiwa wanapanga njia gani ya kuvamiana na njia gani ya kusonga mbele na mapambano. Naam, wakiwa wanaangalia njia gani ya kupambana, huku kila upande wakizidi kuongeza vikosi. Lakini tangu tuliona wale wanajeshi wa kutoka Rwanda wakiingia na wale wa kutoka Uganda wakiingia, hasa wa Uganda wakiingia, hatujaona zingine gari ambazo ziliingia au wameshaingia Kongo, lakini hakuna zingine gari ambazo ripoti zetu hazijatupa habari zingine kwamba kuna wengine Waganda ambao waliingia pale DRC, hakuna, hatujaona. Lakini wazalendo ndio wanaokuja zaidi na wanazidi kuingia kwenye miji yote na wanafunga, wanataka wafanye shambulio moja. Vile vikosi vya wazalendo vile vya Maimai vya mapanga vijaanza kazi, bado vipo maeneo vinachunga vifanye kazi yake. Vikosi vingi sana vya Maimai havijaanza kazi, na vikosi vingi na vyenyewe vya wanajeshi kutoka Uganda hawajaanza kazi. Wale wanajeshi kutoka Uganda wamekuja ili waikae pale Bukavu ili sasa hawa M23 waendelee na mapambano, lakini kitu ambacho ni kigumu. Tunapoendelea na taarifa zetu kwenye channel ya Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment. Kwa Waislamu wote, salamu aleikum, tunawasalimu mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwatakie mwezi karimu. Lakini kwa Wakristo pia, Bwana Yesu asifiwe sana kwa watu wote wanaotufuatilia channel ya Muteba TV. Hebu tuandikie unapatikana wapi? Unapatikana wapi? Unapatikana nchi gani? Andika bendera ya nchi yako, andika mahali ulipo. Hiyo pia inatupendeza sana, ili tujue kwamba unatupata kutoka wapi, na tunafuatiliwa na watu mataifa mengi, lakini sasa tunataka tujue unatokea wapi. Taarifa ambayo tunazo kwenye mji wa Goma sasa, vijana bado wanazidi kuhangaika, wengine wanazidi kuuawa, wengine wanakimbia, lakini hakuna namna, wengine wanakamatwa kwa nguvu na kuingizwa kwenye vyama vya M23. Lakini Lubero napo masasi imeweza kusikika katika siku ya leo, wakiwa wanapigana ili waelekee Butembo, lakini nguvu upande ule na Sake hakuna nguvu zozote, manake maskari au wale wanajeshi wa kutoka Ituri wakianza mapambano kule kuingia Sake, nafikiri watakamata Sake kabisa bila kuchelewa, kwa sababu hiyo njia ya Sake ndio inayoenda mpaka Ituri. Ya wana wanajeshi wa kule wakija, basi wataendelea na mashambulizi na watakamata Sake na wataingia Goma. Kwa hiyo kitu ambacho kipo na taarifa ambayo tunazo ni kwamba mashambulizi lazima ifanywe pande zote mbili, haiko ya kwamba mkoa unajichunga, mfano Ituri ni ijichunge kule, sisi tunajichunga huku na wao wengine huku Wamanyema wajichunge. No, habari ambayo ipo ni kwamba wanajeshi ambao wanapatikana Ituri waanze mashambulizi kupitia upande wa kule wa Ituri, washuke Sake ili wakamate Goma, na hawa wa Bukavu washuke. Hiyo ndo mapambano na ndo taarifa ambazo tumeweza kufikishiwa na taarifa zetu kwenye channel ya Muteba TV ili tuweze kuwatangazia. Lakini M23 nao wana mipango yao mingi sana ambayo wamemsha mdhibiti Corneille Nangaa. Corneille Nangaa hazungumzi kitu sasa hivi, na alikuwa anataka aache vita, akimbia aondoke, lakini imeshindikana, amegandamizwa kwa sababu alianza vita ambayo hataiweza na alitaka uraisi kwa kinguvu. Sasa huo uraisi tunafikiri inakuwa ni hatari. Kuna mtu mmoja ametuandikia message hapa akasema Corneille Nangaa kwa sababu alitaka urais wa manguvu na kwa nguvu, sasa hivi itamtoka puani. Ndivyo wanavyozungumza. Hiyo ni message ya watu. So channel ya Muteba TV ni message za watu na SMS na comment ambazo wanazidi kuzituma kwamba urais utamtoka puani Corneille Nangaa na kikosi chake, kwa sababu hawana sauti tena. Wakina Willy Ngoma hawasemi, wanasema kile ambacho wanaambiwa. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata wakiwa wa rais watakuwa ni hivyo hivyo, na wanaweza wakapinduliwa Watusi au na watu wengine wakaongeza au wakaongoza maeneo yale yote. Chao.